Yes, wagwan everybody, hapa ni Kiswahili TV na mimi unanisikiliza naitwa Mr. Code 133 Morning himself Gator Finance kabisa. I'm here kukwambia hii hapa moja kati ya story ambayo pia nimetamania wewe uweze kuifahamu. Hii story inahusiana na wasanii wawili ambao msanii wa kwanza anaitwa Fidovato kutoka hapa hapa A-Town City, anawakilisha Arusha, lakini msanii wa pili anaitwa Young Lunya, mbuzi kabisa mwenyewe, anaiwakilisha DSM maandishi matatu Dar es Salaam. Moja kwa zote. Hawa hapa zimepita almost kama miezi 6-7 fulani hivi tangu wamerelease track yao ambayo pia ilikuwa inaondoka kwa jina la Nembo ya Mtaa. And get to know, ukiendelea kuisearch video ya wimbo huu huwezi ukaipata kabisa kwa sababu hii video mpaka leo haijatoka. Na vilivyopo chini ya kapeti ambao pia tumetamania au ni matamanio yangu wewe uweze kuvifahamu. Hawa wawili kuna bifu fulani hivi liliingia katikati, that's why hukuona video imetoka. So Fidovato alijipanga, mkwanja aliweka kwa ajili ya kufanya video, kuingia malocation na nini kushoot, lakini mbuzi hakuweza kutokea kwenye hii video. Ndio maana mpaka leo hii kitu imeundwa, ni bifu fulani hivi ambao lipo kati ya hawa wawili Fidovato pamoja na Young Lunya. So wakati sisi tunaendelea kufanya mahojiano na Fidovato, ni CEO wa Vato Local Soldiers. So baada ya kuwa tunafanya naye mahojiano ya hapa na pale, interviews, tukiongelea kuhusiana na tukimuuliza kuhusiana na masuala ya Young Lunya, vipi kuhusiana na Nembo ya Mtaa, mbona hii ngoma kidogo kama haina video, imekuwa kuaje na nini. So Fidovato alikuwa majibu yake anajibu kama yani bwana, ngoja ni wajibu tu, lakini sina haja yoyote ya kujibu. Lakini majibu yake nadhani yalikuwa ni haya hapa, baada ya yeye kuulizwa kuhusiana na hii hapo track ya Nembo ya Mtaa. Of course mpaka sasa hivi ukiingia kwenye official page ya Fidovato pale YouTube utaikuta pale na ina views wa kutosha, iliondoka na numbers kinoma noma. So watu wengi waliisikiliza na walienjoy mziki mzuri kutoka kwa Fidovato na Young Lunya. Inaitwa Nembo ya Mtaa. Kama hujapata time ya kuisikiliza, dondoka pale, type Fidovato Nembo ya Mtaa featuring Young Lunya, utakuwa umetisha zaidi ukiitazama. Hem, tumsikilize hapo Fidovato baada ya kuulizwa kuhusiana na hii hapa ngoma ya Nembo ya Mtaa featuring Young Lunya. Kwa nini video haipo?
Mzee wa Chuga hiyo, hujaona video ya ule wimbo wako wa Nembo ya Mtaa uliomshirikisha Young Lunya. Kitu gani kilikwamisha mpaka leo hatujaona video?
Bibi show ule mtoto.
Yaani amekataa kutokea kwenye video?
Simpigia simu akawa pokea, amekuja Chuga. Pigia simu namuona kabisa. Alafu namwandikia message anakuja ananijibu siku tatu sijui nini. Yaani simfikirii. Ndio nikamwambia wewe kwenda. Simfikirii.
Labda changamoto ilikuwa wapi mpaka hataki tena kufanya hiyo baada ya kufanya collab na Fidovato hataki tena kushuti video?
Hamna changamoto. Aende zake huko, atajua mwenyewe. Aende zake huko. Yeye anakataa, atamzingua na nani?
Mlizinguana kidogo nini?
Amzingue nani? Amzingue nani? Yeye atajua. Yes, ameona watu mabisho lakini hawezi zingua mtu wote.
Au masharti labda ya video kufanyika, alitaka labda uweke kwenye akaunti yake, labda ukakataa.
Masharti yapi wewe? Amekuwa Mungu wewe ase. Wewe unajua masharti wewe. Amepigiwa simu hajapokea, ameandikiwa message akajibu siku zimepita kadhaa, basi na sisi tukampa shit, tukamwambia wewe unaleta ubisho, kwenda kwenda. Si uliona ile ma short screen? Anaelewa? Simtegemei yeye labda ngoma hiyo ya Nembo. Nembo ile ngoma ilikuwa inamjibu ile Khaligraph ambaye alidisi Tanzania. Alafu wewe nigga unashindwa kuposti nyimbo yangu mimi na wewe tuliofanya, unaposti stupid ya mtu anayedisi Tanzania.